Mtaani Kibra, wazee kutoka maeneo tofauti walikutana hapa kabla ya maadhimisho ya kimataifa ya kutambua dhulma dhidi ya ukiukaji wa haki zao. Kauli mbiu mwaka huu ni kuboresha na kubadilisha maisha ya wazee kwa kushawishi na kutetea haki zao.
Nikaona ni vizuri niwapatie platform waweze kujieleza, na mimi sasa kutoka hapo nichukue hiyo hatua kupeleka kwa serikali.
Huyu ni Wambua Kasuva mwenye umri wa miaka 87. Yeye kama wengine analilia haki. Anasema mjukuu wake alinajisiwa.
Mpaka mwisho nilikuja kuamua niende ni ka withdraw, niseme asamewe, sababu ya kukaa kila wakati ninaenda mguu narudi mguu na ni mbali.
Mwingine ambaye haki zake zilikiukwa ni Monica Meyo. Monica anadai kuwa familia yake ilimpokonya kipande cha ardhi na mpaka sasa hajafaulu kumiliki tena.
Hiyo kitu imenisumbua mpaka imefanya mimi nimedevelop ugonjwa yenye sikukuwa naye.
Wakati huo huo, serikali imeomba ibadilishe umri wanaonufaika na ruzuku ya serikali chini ya mpango wa Inua Jamii.
Watu wengi wana miaka 60, wengine wanakufa kabla ya kufikia hiyo 70. Kwa hivyo serikali ikireduce hiyo miaka kutoka 70 ije 60 itakuwa vizuri sana.
Mama mwingine alirepiwa kutoka laini 7.
Watu wakutane, wajadiliane, wazungumzane. We will get solutions to our problems.
Ni dhahiri kuwa kuishi kwingi ni kuona mengi, na kadri wazee hao wanavyoendelea kuishi basi ndivyo wanavyokumbana na changamoto si haba. Wito unatolewa kwa serikali kuimarisha mikakati itakayoona maslahi yao yameangaziwa ipasavyo ili nao pia wajihisi bora katika jamii. Faith Anyula kutoka mtaa wa mabanda wa Kibra, kaunti ya Nairobi.